Asilimia 90 ya watu wanaingia kwenye forex wanapoteza pesa, sio kwa sababu soko ni gumu, bali kwa sababu wanatapeliwa hata kabla hawajajua jinsi ya kufungua oda. Kwenye video hii nitakupa ukweli mchungu ambao hakuna mtu anayeweza kuongea kuhusu utapeli wa forex na jinsi ya kulinda mtaji wako. Forex si sehemu ya kutafuta miujiza au shortcut, ni sehemu ya kujenga ujuzi na kujenga nidhamu. Kama unaanza forex, usikimbilie pesa kwanza. Watu wengi wanatapeliwa sio kwa sababu forex ni scam, wanatafuta njia ya mkato. Kuna sekta zinaitwa account management na profit sharing. Zipo nyingi, zipo halali, lakini matapeli wengi wanazitumia hizi kwa ajili ya kuibia watu. Utasikia, "Nipe akaunti yako nikutradie, nikuletee profit kila siku." Sasa kama mtu anaweza kutrade vizuri and anatengeneza profit, hahitaji pesa yako. Anaweza kutumia mitaji ya makampuni makubwa kama prop firm, hata yake mwenyewe. Wengi wao wakichoma akaunti yako wanakublock. Wengine watakwambia, "Tuma dola 100 leo, kesho utapata dola 500. Weka pesa mimi nikutradie, tukipata faida tutagawana." Wengi wao wakipata faida wanachukua asilimia 50 yao. Wakichoma akaunti, wewe ndio umepoteza asilimia 100 ya mtaji wako. Chukua tahadhari hiyo leo, kabla hujampa mtu pesa zako au hujampa akaunti yako, muombe trading history yake, angalia matokeo yake ya nyuma, sio kuangalia screenshot za profit tu. Jua risk management yanayotumia. Pia usitume pesa ambayo huwezi kumudu kupoteza. Kitu cha msingi ni kwamba skills ndio asset kwenye forex. Ukijifunza mwenyewe, hakuna mtu atakayekudanganya kwa urahisi. Pia usinunue ndoto za profit, jifunze kutengeneza profit mwenyewe. Forex is very simple if you follow the structure and proper knowledge in this industry.